Kama tulivyokamatwa ndivyo tulivyoachiwa. Hakuna mazungumzo yoyote tuliyofanya na mtu yoyote. Nataka hili liwe very clear kwenye public, kwa sababu watu wasilete propaganda kwamba tumeachiwa kwa makubaliano fulani. Hatuna makubaliano tuliyoachiwa nayo. Bado sisi ni watu tunaamini ni innocent, na tunataka watu wengine wote wanaoshikiliwa kinyume cha utaratibu waachiwe, waende kwenye familia zao. Tunataka watu wote walioachiwa, waliokamatwa, wanaobambikiwa kesi iachwe mara moja.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.
Jambo la
Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Guys, msisahau hii linki hapo niloweka. Unaona hii ndio Telegram. Kama una video yoyote unaweza ukashare hapo, alafu nitaangalia kama naweza nikareact hapa, ina ujumbe mzuri nitaileta hapa, tutakuja kuangalia wote. Video ya leo ni kuhusu watu walikuwa wamefungwa, lakini Heche ndo ameenda kuachiwa na dhamana, lakini baada ya kutoka yeye alivyokuwa anavyoongea sasa hivi amesema hapana, sijaachiwa na dhamana na sijaachiwa chochote, kama vile nilivyofuatwa nilivyokamatwa tena ndio hivyo nimeachiwa.
Kama kuna video,
Anasema mimi sina habari kwa chochote, hakuna mtu amenichukulia dhamana na hakuna mtu amefanya chochote, wamekuja kunichukua tena wameniachia bila dhamana bila nini
tumekuja kuripoti polisi kama tulivyotakiwa jana baada ya kuachiwa. Tumeambiwa turudi Alhamisi saa 4 asubuhi. Kwa tutarudi Alhamisi saa 4 asubuhi. Kuna mambo kadhaa ambayo nataka kusema kwa niaba ya chama chetu. Mimi nimekuwa mahabusu ya polisi tangu tarehe 22 kwa siku 21 mfululizo. Kwa hiyo sikuwa najua kwa undani kilichojitokeza. Jana usiku nimepata nafasi ya kuona mambo mabaya sana yaliyojitokeza. Vijana wengi wameumizwa, wameuawa. Familia nyingi zimepoteza ndugu zao, mali zimeharibika. Kwa niaba ya chama chetu nataka kutoa pole kubwa sana kwa Watanzania wote waliopoteza ndugu zao, waliopoteza mali, hasa waliopoteza ndugu zao. Tuliwaambia mapema kwamba kuna sababu ya kurudisha taifa pamoja, hawakufanya hivyo. Wamefikisha taifa letu kwenye hali mbaya na ngumu. Kwa hiyo kwa niaba ya chama chetu tunatoa pole. La pili, kama tulivyokamatwa ndivyo tulivyoachiwa. Hakuna mazungumzo yoyote tuliyofanya na mtu yoyote. Nataka hili liwe very clear kwenye public, kwa sababu watu wasilete propaganda kwamba tumeachiwa kwa makubaliano fulani. Hatuna makubaliano tuliyoachiwa nayo. Bado sisi ni watu tunaamini ni innocent, na tunataka watu wengine wote wanaoshikiliwa kinyume cha utaratibu waachiwe, waende kwenye familia zao. Tunataka watu wote walioachiwa, waliokamatwa, wanaobambikiwa kesi iachwe mara moja. Jambo la tatu, nchi hii ilipata uhuru mwaka 61. Hatutakubali kuwa koloni la mtu tena. Hilo jambo haliwezekani kwenye nchi hii. Hii ni nchi yetu sote, lazima tuheshimiane. Ni nchi ya kidemokrasia na lazima watu wasikilize. Jambo la nne, chama chetu kwa haraka sana naagiza vikao vya secretariat vipitie kwa undani na tuitishe kamati kuu, na kamati kuu ya chama chetu itatoa mwelekeo wa nini chama chetu kinazungumza na ni hatua gani tutachukua kwa kwenda mbele huko. Kwa haraka sana vikao vya kamati kuu na secretariat vitaanza, lakini kwa wale ambao ndugu zao wameumia, ndugu zao wamepoteza na taarifa hazipo, waendelee kuwasiliana na mamlaka za chama. Naibu katibu mkuu atatoa utaratibu ya namna ya kufikisha hizo message. Iruhusu watu wachukue ndugu zao, wapate familia ndugu zao, wawazike Kiafrika kama tunavyojua, kitamaduni, Kiafrika, kidini kama tunavyojua. Wasiendeleze maumivu kwa familia ambazo zimepoteza ndugu zao. Kwa sasa tunawashukuru sana na Mungu awabariki. Hiyo ndio ilikuwa message yetu asubuhi hii.
hali yako ya kiafya ikoje?
Naendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Mengine tutazungumza kwa wakati mwafaka.
bila nini. Sasa hiyo ndio Tanzania. Unaweza ukaelewa alichukuliwa kipindi hiki cha kura ili asijue mpango wa kura umeenda vipi. Kura imeisha, ameachiwa.
Hiyo ndo nchi tunayoishi, ndo nchi tunayoongozwa na huyo Mama Samia. Watanzania wenzangu, mi nataka kuambia Mama Samia na wengineo ambao wanaofanya kazi nao, sijui wanataka nchi iende wapi. Mimi bado sijaelewa, kwa sababu wanavyoitakia nchi hata sielewi wanaitakia vipi. Huwezi ukafanya hivi, huwezi ukaua wananchi kama sasa hivi watu wanavyokufa, wanaotekwa, wanaouliwa, wanaoteswa kimaisha kawaida, waliojaa kwenye mahabusu humo ndani ya Tanzania sio wadogo. Na ninachojua mimi, kukitokea vitu kama hivi, rais ndo mtu wa kwanza anafungua mdomo, anaongea, kuongea na serikali kwamba bana, tulizeni, nchi yetu ipo hivi. Mama Samia hataki kuongea, yeye anashughulika tu na vyeo, kutengeneza bunge wake, kutengeneza hivi. Hana habari na aliokufa, hana habari na aliokuwa yuko hai, hana habari na aliopoteza mali zake, aliounguziwa, alioibiwa, aliofanya, hataki kuongelea. Yani anashughulika na watu 400 zake wale wako nao pale. Yani vita yake kubwa ni wale wabunge wako nao pale, ndio hiyo tu anakimbizana, nani anataka kuapishwa, nani anataka kupewa kiti fulani, nani anataka kushushwa kwenye kiti fulani, nani anataka kuongezwa cheo, lakini hashughuliki nani amepoteza mtoto wake, nani amepoteza mali yake, nani yupo hai, nani amekufa. Ndio nchi tunaoishi sasa. Tunategemea kitu gani kama rais mwenyewe amefunga mdomo, hataki kujua kabisa? Ufe umekufa mwenyewe, uko hai uko hai wewe mwenyewe, haimuhusu chochote. Mpaka lini tutaendelea hivi guys? Mpaka lini tutaendelea hivi Watanzania wenzangu? Hii nchi yetu tunaipenda sana, ni nchi bora kati ya nchi zote za Afrika. Usidanganywe, Tanzania ni nchi bora katika nchi zote za Afrika hapo unazoziona. Nchi 54, hakuna nchi itakuta Tanzania. Lakini sasa hivi inaenda kuelekea Tanzania iwe ni nchi mbaya katika nchi hizo 54. Tusifike huko. Hebu rais na barua, vijana anasema wametuma barua ya mara ya pili tena kufanya maandamano ya tarehe 9. Kama kweli vijana wakitokea na nyinyi vijana mkijitokeza, amani. Mimi nitatoa si amani. Acheni kuvunja mali za watu, acheni vurugu. Na Mama Samia, jeshi lako na polisi wako na serikali yako kwa jumla ilinde usalama wa wananchi. So vingine sisi tunachokitaka ni usalama wa wananchi peke yake, hatutaki kingine. Guys, nawashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu, na usisahau kama una video yoyote ushare kwenye hiyo Telegram, unifollow hapo kwenye hiyo Telegram, unitumie link yoyote uliokuwa nao. See you next video guys. Bye bye.